Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Singo. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumatano ya tarehe 24 mwezi wa pili 2021, juma la kwanza la Kwaresma. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Yona sura ya 3 aya ya kwanza mpaka ya 10. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, Ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru. Basi Yona akaondoka akaenda Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3. Yona akaanza kuingia mji kwa mwendo wa siku moja. Akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata yeye aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti chake cha enzi, akavua vazi lake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na mkuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo wasile, wala wasinywe, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia. Nao wakamlilia Mungu kwa nguvu, naam, na wageuke, kila mtu akaacha njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali, ili tusiangamizwe? Mungu akaona matendo yao, ya kuwa wameiacha njia yao mbaya. Basi Mungu akaigairi neno lile baya ambalo alisema atatenda, asitende. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu, hutadharau. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Kiitikio: moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu, hutadharau. Ee Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Kiitikio: moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu, hutadharau. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa, wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Kiitikio: moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu, hutadharau. Injili inatoka Luka sura ya 11 aya 29 mpaka 32. Makutano walipokuwa wakikusanyika, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara, ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa Mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini atakapoondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Injili ya Bwana. Mtakatifu Montana na wenzake wafiadini, mtuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.